Abdul Swamad.
Wasichana warembo watoka kwetu kule Davida, radabdabele moko hao na mlogu wavele mwavuka, radabdabele moko hao.
Haya, hamjambo? Asante. Haya, mambo. Wacha nivue miwani tuonane ana kwa ana. Baba, mimi leo Wataita walinilisha lunch. Kuna chakula nilikula hicho chakula nikiwa ni mchanga. Mimi nililelewa katika milima ya Taita. Mama aliyenilea mimi alikuwa ni Mtaita, kwa hivyo huku ni nyumbani. Nimekaa hapa, nililelewa takriban miezi kadhaa, nilikuwa katika milima nikinywa maziwa ya mbuzi na nikila vyakula. Sasa kuna chakula ambao nilikula tangu ni utotoni. Mukiona nazungumza na jazba leo, nazungumza na hamasa leo, ni ile chakula Wataita walinilisha leo lunch, inaitwa kimanda. Sasa mimi kabla sijaanza, kuna mzee mmoja sijui yuko wapi, mzee Mwavuda, mzee Mwavuda. Mimi nataka vijana nisikizeni, angalieni, kwa sababu hata vyombo vya habari, this is the history that should never die. Huyu mzee huyu, Mwenyezi Mungu amjalie yeye na kizazi chake maisha marefu. For those who don't know Mzee Mwavuda, Mzee Mwavuda alikuwa ni askari jela Shimo la Tewa. Huyu askari jela alirisk maisha yake na kazi yake. Huyu ndo alikuwa anachukua barua. Kwanza kulikuwa kuna barua za mapenzi baina ya Mama Ida Odinga na Raila Amolo Odinga, mzee akizi. Kisha barua muhimu sana ambayo ni muhimu sana ambayo iliweza, na nataka naeleza hii mujue who Raila Amolo Odinga is. Wakati mama yake amefariki, walikataa kumjulisha Raila Amolo Odinga ya kuwa mama yake amefariki. Anyona alikuwa amefungwa jela upande mwingine, akapata information ikaandikwa kwa karatasi. Mzee Mwavuda huyo akachukua karatasi ndo kumpelekea Raila Amolo Odinga. Walikataa amzike mama yake. Mzee kaa, mimi ni kukuombea Mwenyezi Mungu. Yale ulitufanyia mzee wetu, ujasiri wako uliweza kuhakikisha ya kwa leo tuko na true liberator in this country. Asante sana. Wacha asalimie watu kidogo. Mzee amesema lazima mzee wake asalimie watu.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu Kaso. Naitwa Matthew Mwabuda, John Mwabuda. Huyu Raila Amolo Odinga tumekaa naye kwa miaka mingi na ananikumbuka mpaka sasa. Niliretire 1998. Bibi alikufa, wakashughulika, lakini Mungu ni mwema. Asanteni.
Haya, mheshimiwa mzee wangu, ngoja kidogo tu. Ngoja kidogo tu. Hawa viongozi wamekaa hapa wamesema kwa ile kazi nzuri ulitulindia huyu mzee ambaye ametulea sisi. Nataka nikupe shilingi 10,000 tu kukuambia asante. Mimi, asante.
Na mimi naomba niongeze na yangu bwana. Hata hawa viongozi wadosi bwana, inukeni.
Asante mzee wangu. Tulia tu hapo mzee.
There would be no party leader if it was not for Mzee Mwavuda bwana.
Ngoja pesa zije. Wacha pesa zije. Asante sana.
Terete.
Minority leader wa Senate anamuongeza shilingi 10,000. Mzee ulifanya kazi nzuri.
Na mimi namuongezea 10,000 nyingine hii.
Haya.
Haya, na mzee hapa amemwongezea 5.
Haya. Haya, Opiyo Wandayi anaongeza 10,000 nyingine.
MCA ameongeza 5,000.
Haya, MCA wake. Haya. Mustafa anaongeza 10,000 kwa mzee. Haya. Sasa ngoja kidogo tu governor. Deputy governor wa Kilifi anaongeza shilingi 5,000 juu yake. Haya. Shika hii. Sasa mama lao, Mama Gertrude Mbeyu anaongeza 5,000 hapo. Haya, ngoja kidogo. Kwale Taita Taveta oye. Voi oye. Haya, baba ameniamuru ya kwamba jinsi ambavyo huyu mzee alikuwa anamlinda. Yule security wa baba alitrainiwa Israel mwenyewe, ndiye atalinda huyu mzee mpaka afike nyumbani. Wewe jaribu kusongea huyu mzee leo ndio utajua Waisraeli wewe. Kuja njoo, njoo nikupe ulinzi wa baba. Wapi hiyo security ya baba? Njoo, kaa na yeye hapo. Asante sana mzee.
Wadavida oye! Sasa tumwache mzee atulie. Mwache akae kiti changu mzee. Wadavida oye! Hebu tunyoshe na mkono namna hii kama tunaelewana. Sasa naomba masikio yenu. Angalieni, mimi sababu ya kumwita mzee Mwavuda hapa, nataka kuwaonesha yule ambaye kwamba aliyeweza kupigania haki za kidemokrasia katika hii Kenya. Umri wa Raila Amolo Odinga, umri wa Raila Amolo Odinga, akitaka sasa hivi hii serikali washamwambia we kaa, tutakuangalia kila kitu, tutakupatia ofisi, sijui tutakupatia nini, tutakupatia nini. Umri wake si wa kujipigania yeye tena, anawapigania nyinyi leo paka leo. Sisi wakati hapa kuna mji wa Msambweni kunabomolewa, siku inabomolewa Msambweni, nilikuwa na baba katika nyumba yake Mombasa, akawa na uchungu, uchungu, uchungu. Lao ningelikuwa mimi naweza kuzaa, ningesema ya kuwa huu ni uchungu wa kuzaa. Uchungu sio kwa sababu ako na nyumba yake, uchungu sio kwa sababu ana jamaa yake, uchungu kwa sababu yale aliyopigania wa Kenya kutoweza kunyanyaswa. Leo hii watu wananyanyaswa katika ardhi ambazo babu zao wamezikwa ndani yake. Wadavida, nisikizeni, leo tukiingia na mkutano nitafanya mpaka miguu yangu ifike katika ardhi ya Msambweni, wasikie sauti yangu ya kwa mimi niko na wao na hamna yoyote. Lile lilonisikitisha mimi, nilisikia baba anainuka akauliza, waziri amekuja amesemaje? County Commissioner ameinuka amekuja hapa amesemaje? Nani amekuja? Not even one person, hamna hata mtu mmoja aliyeweza kufika katika maeneo yale. Nyumba ziliyoko, na sizungumzi habari ya nyumba za kuku na mbuzi, nyumba za binadamu, binadamu ambaye kwamba mwenye kuvuta pumzi, binadamu anayetoa majasho, binadamu ambaye kwamba anatoa machozi. Nyumba 3,500 ziliweza kuangushwa pale. Baba, wacha watu wakikuona sura zao wawe ni wenye furaha na kutabasamu, because in you they see a true liberator of this country. Baba, wacha watu wakiona wengine walie. Nimeambiwa mkiona wengine mnalia, sio? Sasa mnajua mko na baba hapa.
Baba tumekuwa na yeye na amenihakikishia ya kuwa ako na nyinyi, na mimi nitawaambia. Sisi jana watu wa Mombasa tulitoa uamuzi katika maeneo ya Kwale, viongozi wote. Na mimi nataka kuuliza hili swali hapa. Wangapi wanaosema ikifika mwaka 2027 Raila Amolo Odinga awe katika ballot paper aweze kukomboa hii Kenya? Wangapi wananyosha mkono wanakubaliana na mimi? Baba, mimi siongei tena zaidi. Najua wewe utakuja hapo utasema si wewe. Lakini hata ukisema si wewe, ujue Wakenya wametoa uamuzi. Kuna mwanamuziki mmoja wa Tanzania mama mboga, wale wa bodaboda, safari hii huu ndio mwaka wao. Mwaka wa kukaa nyuma ya Raila. We DJ umesleki sleki bwana.
Asante sana. Haya, wacha twende juu tumkaribishe naibu wa kinara wa chama cha ODM na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega, Mheshimiwa Oparanya. Alafu utatukaribishia baba tafadhali. Asante sana.
Hamjambo. Nione jeshi la baba hapa, jeshi la baba juu. Mimi ni Oparanya. Mukenya.